Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kwenye hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wanasema hata kama ukinyamaza vipi, kama kitu nakikubali unakikubali tu. Juma Lokole ameona bwana, hapana bwana, bwana hawa bwana, hii kapo hii ni hatari bwana hapa nchini Tanzania.
Kweli hawezi kubadilika.
Alikiba pamoja na
Mke wake anaitwa Amina.
Amina Rikesh
Jina jingine la Insta ni nani? Aile no la no la.
Alienelora. Unaona? So hii kapo bwana toka juzi inazungumziwa sana.
Yeah. Inaonekana wameamua wenyewe kututikisa, wanatutetemesha kwa sababu walikuwa kimya sana muda mrefu.
Wameamua kutikisa, wameamua kutetemesha mitandao.
King Kiba tumuone ipo na mke wake, King Kiba mara kafanya nini, Kiba akaenda wapi?
Kweli.
Kwa hiyo tulikuwa tuoni kitu chochote kuhusiana na Alikiba, lakini toka picha zimeanza kuziona, I say ni true love, sasa hivi ni mapenzi sasa, kila muda tunaona hivi huyu mpaka Nelisa mwenye nani sorry, Amina anaamua kumpost Alikiba na kusema furaha yetu, lengo letu ni kuwa na lengo letu ni kuwa na furaha
Anasema kwamba the purpose of our life is to be happy.
of our life is happy Okay, yani wenyewe ni kuwa na furaha tu. Sasa toka ya wameanza mtandao mpaka sasa hivi, mpaka Juma Lokole imemgusa.
Juma Lokole mwana imemgusa na ameumia, unajua zile, yani ukiangalia bosi wake, bosi anazingua.
Ameumia. Yani mambo hayaeleweki.
Kwa sababu angekuwa hivi, angekuwa anajibizana na yeye.
Angekuwa ni Mondi hapo kwa mfano.
Yani kama ndo angekuwa Mondi labda na mke, alafu picha picha zinatembea, angepiga.
Yeah. Zinatembea. Mondi angeposti hata ipo sijui wapi, hata amemkalia kichwani mke wake, yani kuonyesha mahaba tu, burudani. So kwa mwana tu, Munju na mambo ni hatari sana.
Mtu ni moto.
Sana.
So unajua watu wengi sana wanakuwa wanachukua hii picha alafu na kutolea mfano kwamba da Diamond bwana naye angekuwa ameoa, ingekuwa burudani sana.
Sana kweli.
Diamond naye angekuwa hivi na hivi, ingekuwa burudani sana.
Ingekuwa poa sana.
Unajua zile.
Yep.
Diamond naye angekuwa ameoa kama Alikiba basi angekuwa na heshima sana.
Sana.
Wanasema mke ni heshima. Lakini kuna watu wengine wanasema mke ni tatizo.
Anakupa heshima. Wakati mwingine inageuka kuwa fimbo ya kukupigia wewe.
Ni shida. Wanasema mke anamaliza shida na mke analeta shida.
Sana. Sana. Tena unazukalia mwanamke bana, ni bahati kumbahatisha mwanamke ambaye mtakuwa utaendana naye au chemistry yenu itakubali wewe poa, ile combination ya isije ikavunjika.
Kweli.
Kwa kila kitu mkapatana.
Sasa hapa naona Juma Lokole amekuja akaposti video kama ambavyo unaiona hapo na kuandika kwamba ni msanii gani unatamani pia arudiane na mke wake?
Ni msanii gani?
Kwa kumbe hawa walikuwa wameachana.
Walikuwa wameachana. Kwa wanasema ni msanii gani?
Walikuwa wameachana, walikuwa wamepumzishana.
Au labda tu vile viasila vya wanawake. Naenda kwa tunaifanyeje? Akawa ameenda kweli. Lakini Alikiba kwa busara na wazee wakakaa wakazungumza, kwa nini tusifanye hiki na hiki na hiki na hiki tu asova mambo yaishe, na kweli wakafanikiwa mpaka sasa tunaona mambo ni burudani, wamerudiana.
Wamerudiana. So Juma Lokole anasema kwamba ni msanii gani unatamani pia arudiane na mke wake? Hapa naona wa kwanza ni Wema, huyu hapa anaitwa Zay, anasema kwamba Wema na Diamond hawa watu wakirudiana, Insta itatikiswa sana dunia yote, maana hakuna nchi inayojua Tanzania hawajui mahusiano ya Wema pamoja na Diamond. Hakuna.
Kwamba kila nchi inajua kwamba Diamond na Wema Huyo ndio shabiki sasa huyo.
ni wapenzi. Kunaweza kwamba Esma na Petiti Warudiane.
warudiane.
Kunaweza kwamba Diamond na Tanasha Warudiane.
warudiane.
Kunaweza kwamba Simba na Zari, sinywi pombe ila siku hiyo nitalewa.
Hao ndio mashabiki ndakindaki. Kama ni kama aziona hizi comment bana, awasikilize vijana hawa watu hawa.
Kunaweza kwamba Simba na Zari, kunaweza kwamba Zari na Diamond Platnumz. Yaani hawa walikuwa kama Kim na Kanye West.
Kanye West.
Kunaweza kwamba Diamond na Zari, Diamond na Zari, Diamond na Zari, Dai na Zari. Na nasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba Mondi na Zari, Juma Lokole na Diamond Platnumz, alafu akaweka vimoja fulani vya kuruka sote.
Aruka msamba juu.
Hiyo ndo kapo ambayo anataka yeye arudiane.
Sana.
Kunaweza kwamba Diamond na Tanasha, kunaweza kwamba Diamond na Zari, Pierre na Zari, Dida na Shaibu, Jux na Vanessa Mdee. Huyu mwingine anasema kwamba Ali, nimefurahi sana ise. Kunaweza kwamba Diamond na Wema, Diamond na Tanasha, Mwingine anasema Diamond, anasema kwamba Esma na Petimani. Kunasema kwamba bondia na mpishi wetu. Kunasema kwamba Wema na Diamond Platnumz, Diamond, alafu akaweka vimoji fulani vya kulove. Kunasema kwamba bosi wako hajawahi kuwa na mke.
Mondi ashakuwa tuna
Lakini Alikiba yeye aliachana na mke wake akarudiana
na mke wake. Kwa mahaba bado kwa pale. Na Zari anajichukulia nani sana. Zari na Wema. Kwa kwamba ile ukisema upige kula nani wanataka kati ya Wema, Zari, Diamond au Wema, Tanasha na Zari. Zari anaanza kashinda hizi kwenye haya matuzo.
Huyu mwingine anasema kwamba Diamond na Zari warudiane, dunia itasimama kwa muda, watu hao wakirudiana, dunia nzima BBC Swahili itatangaza
kwamba wamerudiana.
Kwamba wamerudiana. Kwa sasa kwamba Wema na Simba, Diamond na Zari, Wema. Kuna kwamba Diamond na Zari, kuna kwamba Juma Lokole na Mwarabu Fighter. Kwa kwamba Zari na Babalao Diamond Platnumz, hiyo ndio kapo nitakayotizama Afrika nzima. Kwa kwamba Zari na Simba pengine kudia jamani. Kwa kwamba Zari is boss ready, Diamond wa watu nawapenda sana. Anasema kwamba warudiane wale watoto wao Prince Tiffah pamoja na Prince Nillan. Kuna kwamba Diamond mke wake Zari, mambo kama haya tulikuwa na sisi timu Domo, kwamba mambo kama haya tulikuwa na sisi timu Domo tulikuwa tunajichanganya kwa posti mida kama hii. Da, anasema kwamba e Mungu irudishe penzi letu la Diamond Platnumz pamoja na Mama Latifa. Alafu akaweka amen. Unajua zile
kwa watu wanafurahia, watu wanapenda sana Diamond arudiane na Zari.
Watu wanapenda sana
sana, hii kapo wanaipenda sana sana. Kwa hiyo Zari bana akiona vile anafurahi, anajihisi kama kumbe wananipenda, kumbe mimi wananipenda sana eh.
Ana feel more proud
Unajua lazima ujidai sana, na Wema pia anafata kwenye watu ambao wanapenda Diamond arudiane. Kwa Diamond ni Wema na Zari ni watu Watu ambao watu wanaonea kwa wanaona kwamba hii couple inawafaa sana, kwa sababu huenda Wema kwa sababu ni mjanja mjanja sana, yani kabla dafani kaanza kinafika sehemu yote kakawa kajanja, yani unajua.
Bas.
Alafu Zari pia ni anajulikana, ana jina, ana mashabiki zake wengi, kwa hiyo wanapenda sana one day couple irudi kama zamani, maisha endelee.
Maisha endelee mbele. Masuala ya kurukaruka, leo uko na Strawberry, kesho uko Tanasha, kesho kutwa Amina, kesho kutwa Anna, sijui nani, inakuwa sio poa.
Nani, Nunda, wengi mno.
Kwa sio poa.
Kwa sasa hivi katulia mshikaji, ngoja tusubirie tuone. Kampeni zinaelekea mwishoni. Tuone mwezi wa 10 ufike. Kama jamaa kweli alichoahidi kwamba itafikia ataoa. Tuone atamuoa nani, au ndo hao miongoni mwa wake zake ambao tunawafahamu, hawa watatu au wanne, sijui ni wanne, hatufahamu. Ngoja tumpe muda.
Yeah. Bwana, ndo kitu ambacho tumeamua tukusanue ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na Alikiba kurudiana na mke wake ambaye ni Amina Rikeshi. So akawa anataka kujua pia maoni ya watu wanasema nini, kwamba ni star gani ambaye watu wengi wanatamani arudiane na mpenzi wake. Watu wengi wamesema Diamond na Zari pamoja na Diamond na Tanasha. Kwa bahati mbaya Hamisa Mobetto hajasikia jina lake. So wewe una maoni gani bwana? Weka komenti yako hapo chini na sitapita nona, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.